Tutazame sasa vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 21 Julai 2022 Alhamisi. Tuone na kutazama yale ambayo yamepewa nafasi na kuweza kuandikwa kwa uzuri kabisa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Hii ni Uhondo Magazetini ya Uhondo TV na mimi ni Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuweza kupata taarifa kama ambavyo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali, nasi tunakujuza kwa uzuri. Gazeti ya Nipashe Mwanga Jamii nikianza nalo hapa limeandika mitihani 11 IGP mpya, Samia tangaza mabadiliko makubwa vyombo vya ulinzi na usalama, kamati uchunguzi yaundwa rasmi, ukurasa wa 2 na 4 ndani ya gazeti ya Nipashe. CCM yashtuka tishio la njaa, serikali yatangaza tathmini ya katiba. Moi yarejesha matibabu watu waliopoteza viungo, Ndalichako aanza kusikiliza kero, mafao ya wastaafu, magari yaliyotumika kukaguliwa Japani kabla ya kuingia Tanzania. Ajira mpya 740 zatangazwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika. Gazeti ya Mwananchi limeandika fumua fumua ya Samia kimbunga kwa polisi, ahidi kufumua zaidi vyombo vya dola, aanza na vigogo wa polisi, huku uteuzi wa IGP Wambura na DCI Kingai ukizua mjadala, ampa kazi Jaji Chande kuchunguza mfumo mpya vyombo vya dola. Taa mchungu kwa siku 1879 za IGP Sirro polisi. Zitto asema tusibweteke kwa demokrasia ya kupewa, limeandika gazeti la Mwananchi, likiwa limeandika pia hatari ya binadamu kuishi na wanyama. Gazeti la Mwananchi. Habari Leo limeandika Samia ataja sababu majeshi kusukwa upya, Royal Tour yaoneshwa majimboni China, mapya ibuka vifo vya watoto watano, NSSF PSSSF wapewa agizo changamoto za wastaafu, jaji mkuu aagiza mafunzo kesi ya ndoa mirathi. Wizara kuanza kutoa elimu ya katiba, uzoefu wa mbeba Wambura kuwa IGP, wadau wataja sifa zake zaidi, Sirro apelekwa ubalozini, ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo limeandika. Gazeti la Uhuru kwa Daima limeandika mageuzi taasisi haki jinai yaja, serikali maoni kuhusu katiba mpya yanapokelewa, wachumi wapongeza mkopo trilioni 2.4 za IMF, Dr. Mwinyi atoa agizo tawala za mikoa Zanzibar. Jamvi la Habari limeandika huku sasa ni kusafisha nchi. Rais Samia anakwenda kuandika historia mpya ya kulinda haki za binadamu nchini kwa kufumua taasisi za haki jinai, aunda kamati maalum kuchunguza taasisi zote za haki jinai na kuja na mapendekezo ya muundo mpya. Lengo ni kuendana na mahitaji ya sasa katika kulinda haki za binadamu. Kurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Rais Samia kiongozi shupavu, Road Fund yaridhika na ujenzi barabara Kitengule, magari ya mtumba sasa kukaguliwa yanakonunuliwa. Gazeti limeandika pia Luhemeja aeleza mikakati ya narco ununuzi wa mifugo, ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari limeandika. Tanzania Leo limeandika kuapishwa IGP Samia afunguka, asisitiza ufanisi ndani ya jeshi la polisi, aunda kamati kufanya mabadiliko jeshini, Kingai ndiye DCI, Sirro apewa ubalozi. Huyu ndiye IGP mpya Wambura, ifahamu safari yake ndani ya jeshi hilo. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa pili utakuta limeweza kumweleza kwa undani zaidi. Hospitali ya kisasa kujengwa Tumbatu, Rais Dr. Mwinyi amesema. Ada Tadea waliokuwa wakimbeza Rais Samia hawajui Tanzania, chasifu mageuzi makubwa yanayofanyika. ACT ampongeza Samia mabadiliko jeshi la polisi. Basi la Happy Nation lapata ajali Moro, wanne wajeruhiwa. Ukurasa wa pili gazeti ya Tanzania Leo limeandika. La Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika mapya yaibuka vifo vya watoto watano Arusha, Samia atangaza mageuzi mapya vyombo vya ulinzi na usalama, wataalamu eleza udhibiti homa ya mgunda. Tanzania imefikia asilimia 37 chanjo uviko 19. Waliombaka mjamzito Njombe wanaswa. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika. Serikali yajipanga kutatua kero za wastaafu, limeandika gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti la Wamachinga limeandika Samia ahubiri haki na usawa kwa Watanzania. Limeandika taarifa nyingine hapa gazeti la Wamachinga, takwimu wanaochanja uviko 19 yaongezeka. Ndumbaro, katiba iliyopo ina marekebisho machache, ndio sababu ya serikali kuweka kikosi kazi. ACT Wazalendo wapongeza Rais Samia kwa mabadiliko jeshi la polisi na kushauri. TAMISEMI yatangaza ajira 746 kada ya afya hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati nchini. Chama cha mawakili Tanganyika TLC waingia kati kujadili matukio ya mauaji nchini.
Gazeti la Mwanahabari limeandika hapa, Rais Samia asisitiza haki na usawa kwa vyombo vya usalama, aunda kamati itakayosimamia utendaji haki kwa jeshi la polisi kisha kuhamia vyombo vingine vya haki. Pia asisitiza kuwepo utaratibu maalum wa kupandisha vyeo kwa askari kuzingatia kiwango cha elimu pamoja na mafunzo. TICTS yakalia kuti kavu kwa wadau wa bandari, limeandika gazeti hili la Mwanahabari. Mwanahabari limeandika pia hapa taarifa nyingine kwa uzuri kabisa. TAMISEMI yaja na ajira 746 sekta ya afya kwa hospitali za wilaya nchi nzima. Tanzania kufikia asilimia 37 ya uchanjaji chanjo uviko 19. Abiria 41 nusurika kifo baada ya basi kugongana uso kwa uso na lori, ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanahabari. Tanzania Daima limeandika vyombo vya dola kufumuliwa, shahidi kesi ya Mbowe awa DCI, serikali yajitosa rasmi katiba mpya, watoto watano familia moja kuzikwa leo, haki jinai zinapogeuzwa siasa, je wa Wambura maswali lukuki yasiyo na majibu, limeandika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Akina MDEE wachechemea, limeandika pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Nigeukie gazeti la Tanganyika lenyewe hapa limeandika vigogo CWT waendelea kupeta, wadaiwa kung'ang'ania ofisi pamoja na uendeshaji vikao kwa simu. Wanasheria wadau washauri vyombo vya dola kuchukua hatua. Rais Samia kufumua TAKUKURU, DPP na magereza. SH Amoni agoma kuachia ghorofa da ni baada ya kushindwa kesi ya rufaa na familia maskini. TICTS kimewaka, wadau wenyoshea kidole wataka isipewe mkataba mpya. Utata wagubika ununuzi vitendea kazi TARURA. Waziri Bashungwa awaasa walimu kutumia vizuri fursa za benki ya NMB. Limeandika hivyo, lakini pia nitazame magazeti yaandika habari za michezo pamoja na burudani hapa kwa uzuri kabisa siku ya leo Alhamisi. Na gazeti la Sport Extra Alhamisi pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Sport Extra leo Alhamisi limeandika Aziz Ki apewa mtaalamu Yanga, Azam wanataka Simba Misri, Yanga yasema tuleteeni Simba hata leo. Ni maalum hiyo, ni maalum kwa ajili ya kafu, jezi ya Kuba mali yake. Mambo ya Aziz Ki hayo. Kutoka Misri, Zorani akabidhiwa rungu zito Simba. Manzo kidili lake lipo hivi. Kanuti banda njia panda, Mgaru Luanga watibua mipango. Manula mitatu tena, lakini kocha Nabi asisitiza lazima watoboe. Imeandika gazeti hili la Sport Extra leo Alhamisi, ni uhondo tu. Gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani imeandika Zorani ashikilia mafaili matatu, Matizi yazidi kukolea bao la Sako, gumzo CAF. Wana kazi tisa wana kazi yao Yanga wamo BM3 Aziz Ki Simba nako moto. Tambwe aanza mkwara mapema, Geita yaenda Burundi, Bruno wa mchana Ronaldo. Okay, utakuta taarifa hiyo na taarifa hizo za michezo ndani ya gazeti hilo la Mwanaspoti kata kiyo michezo na burudani. Na kufika hapo nimekwisha kuhitimisha. Tazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya gazeti. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Shazi. Endelea kuwa karibu nasi hadi kesho tena, hapo tutakutana kutazama yatakayokuwa yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Uwe na asubuhi njema, siku njema pia. Endelea kufuatilia taarifa nyingine zaidi ambazo zinajiri.